Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu, kwa sababu hii tunaweza kusema ni do or die season 2 kama slogan ya Haji Sunday Manara inavyosema, kwa sababu Simba anahitaji kupata alama moja ili kuweza, wanahitaji pointi 3 dhidi ya Simba Sports Club kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo finali. Na mchezo huu unavuta hisia za mashabiki kwa sababu ukiangalia vikosi vyote kwa mujibu wa makocha basi viko fiti na tayari kwa ajili ya kuchuana. Ikumbukwe tunashuhudia kikosi cha Simba Sports Club mara ya mwisho kucheza na AS Vita moja, lakini kwa upande wa mchezo wa mwisho katika ligi ya mabingwa Simba kukutana na AS Vita waliweza kukutana nchini Kongo katika mzunguko wa kwanza na Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa ni kwa ajili ya kulipa kisasi kwa upande wa AS Vita, huku Simba wao wakiendeleza ubabe kama wakifanikiwa kushinda. Sasa mchezo huu tunaona ya soka ya Simba, gonga like kisha tuambie kwa upande wako unaishabikia Simba ukiwa mkoa gani, kisha tuambie katika session ya maoni Simba leo ataibuka na ushindi wa goli ngapi. Nataka tujue utabiri wako kama wewe ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Fahamu siku ya leo kikosi cha Simba ambacho kitaanza dhidi ya AS Vita, basi golini atasimama Aishi Manula, moja ya magolikipa ambao wameweza kuonyesha uwezo safi chini ya kocha Didi katika michezo mitatu aliyocheza. Huku fullback namba 2 atasimama Shomari Kapombe. Namba 3 siku ya leo atasimama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior Jeyara. Namba 4 siku ya leo atasimama Joash Onyango stopper skipper, na namba 5 siku ya leo atasimama Pascal Serge Wawa. Huku namba 6 siku ya leo atasimama Tadeo Lwanga, na namba 8 siku ya leo atasimama Muzamiru Yasini. Namba 9 siku ya leo atasimama Chris Kope Mutshimba Mugalu, moja ya mastreka ambao wanafanya vizuri chini ya kocha Didier Gomes Darosa, na yeye ndiye aliyeiangamiza AS Vita nchini Kongo. Na namba 10 siku ya leo atasimama Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, na mawinga wa pembeni basi namba 7 atasimama Bernard Morrison mzee wa Kukera, na namba 11 atasimama Luis Jose Miquissone. Kwa haraka haraka kikosi hiko kikiangalia ni kikosi cha mauaji, ni kikosi tishio, kikosi ambacho kinafanya vizuri chini ya kocha Didier Gomes Darosa. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na Larry Kamucha Chabwalia, Beno Kakolanya, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere, John Bocco. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Simba Sports Club kitakuwa na wachezaji wengine kama Hassan Dilunga, Francis Kachi, Kata na Peter Mdua. Kwa upande mwingine tunaona Simba siku ya leo wanahitaji kupata ushindi kwa sababu takwimu za kwanza raundi ya kwanza mpaka kwenye mechi za hatua ya makundi zinaonyesha Simba kwamba yeye amecheza michezo 8, huku katika michezo 8 ambayo Simba amecheza basi ameweza na wameweza kushinda michezo miwili. Kwa upande wa draw, Simba amedraw michezo miwili katika michezo 8, huku AS Vita amedraw michezo miwili katika michezo 6 na ameweza kupoteza michezo miwili katika michezo 6 AS Vita. Simba yeye amepoteza mchezo mmoja, ambapo mchezo huu ikumbukwe alipoteza dhidi ya Platinum kule Zimbabwe. Lakini kwa upande mwingine Simba ameshinda magoli 10, AS Vita kashinda magoli 12 na Simba amefungwa goli moja tu hilo la Platinum, na AS Vita ikafungwa mabao 9. Simba ana clean sheet 7 katika mechi, hata moja katika michezo hiyo 6 aliocheza. Kwa hiyo ukiangalia safu ya ulinzi ya Simba Sports Club iko vizuri, bila kusahau Simba kwa sasa inafanya vizuri, na siku ya leo mchezo huu wa mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo Simba inafanya vizuri ikiwa katika dimba la Mkapa, na siku ya leo tutashuhudia mashabiki 10,000 tu ndio wanaoruhusiwa kuingia kulitazama pambano hili. Kama ulikuwa nasi sambamba na ni mshabiki wa Simba, tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi na upo mkoa gani unaifuatilia Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.